Katika kuhakikisha anafanikisha malengo ya kufuzu hatua ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika, kamati ya mashindano ya Yanga imeweka wazi kuwa kuna uwezekano mkubwa wa kuongezea bonasi wachezaji wake katika mchezo wa kesho dhidi ya Al Ahly. Yanga ambao anaburuza mkia kwenye kundi D la michuano hiyo baada ya kuanza vibaya kwa kipigo cha mabao 3-0 kutoka kwa CR Belouizdad, kesho Jumamosi anatarajia kuwakaribisha Al Ahly kwenye mchezo ambao anatarajia kupigwa kwenye uwanja Mkapa Dam. Ikumbukwe kuwa mabosi wa Yanga katika hatua ya kwanza ya Ligi ya Mabingwa Afrika ambao waliwaondoa El Merreikh ya nchini Sudani na Asasi ya Djibouti, mabosi hao waliweka bonasi ya shilingi milioni 250 kwa ajili ya wachezaji na benchi la ufundi la timu hiyo kwa kila mchezo. Mmoja wa mabosi wa Yanga amesema kuwa wanataka kuona hamasa na morali ya wachezaji inaongezeka, hivyo wamepanga kuongezea bonasi wachezaji wao ili malengo yafanikiwe msimu huu. Bosi huyo alisema kuwa bonasi hiyo huenda ikafikia shilingi milioni 300 hadi milioni 350. Na nukuu maneno yake, mara baada ya kupoteza mchezo wetu wa kwanza hatua makundi mbele ya CR Belouizdad, ni lazima tuhakikishe tunapata matokeo katika mchezo huu wa pili ambao ni muhimu sana kwetu ili kurejesha matumaini ya kucheza robo fainali. Hivyo basi uongozi umepanga kuongeza bonasi katika mechi hii kubwa. Tunataka kuona tunaandika historia nyingine katika msimu huu katika michuano hii mikubwa Afrika. Akizungumzia swala la bonasi, Rais wa Yanga Engineer Hersi Said alisema huwa tuna kawaida kutoa bonasi katika kila mchezo, lakini inatofautiana kiwango kutokana na umuhimu au ukubwa wa timu tunayokutana nayo, japo utaratibu mzima ni siri ya uongozi na wachezaji.